Maximize your potential.
Tuko na Rich Quellow na wote tunamjua Rich Quellow vizuri sana. Moja kati ya vitu ambavyo bado vinaendeleaga kusound kwenye kichwa changu ni nyimbo ya EGWAGUDE. Bado inaendeleaga kubaki kwenye kichwa sana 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 sana. Lakini pia tunatamani kujua plani, mpangilio mzima wa mwaka huu na vitu vingine vingi ambavyo hatuvijui kutoka kwake. Unajua mwaka jana kumekuwa na kusizi kidogo upande wake, na sasa mwaka huu tunaona mzee yuko viral, ameanza kushine mapema sana hii. Tunatamani kujua. Mimi nitage IH yule boy mweusi mtu na nusu, the intelligent host, niko na G kwenye kamera. Subscribe Bella Michael M Bella Media kwa update. Mambo vipi?
Safi.
Makawa.
Poa.
Mishe zinasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Harakati ziko poa.
Poa kabisa.
Rich Quellow.
Kama Quellow.
Hivi mtu unapokutana na watu alafu akawa anahadisia nyimbo ya EGWAGUDE kipindi kile, waga unajisikia vipi?
Mimi waga najisikia amani sana tena na furaha kwa sababu ni kumbukumbu ambayo siwezi nikaisahau mimi pia kwenye maisha yangu. Yeah. Sasa ni pale ndio ulikuwepo ni mwanzo wangu.
Kipindi kile au sasa hivi bado kuna watu wanakujaga tu kwa ajili ya kukupongeza kwa ile nyimbo ya EGWAGUDE mpaka sasa hivi?
Hiyo ni lazima, maana ile ni ngoma ambayo waga inapigwa tu mpaka sasa hivi. Haijawahi kufa ya.
Okay. Sawa. Sasa kwa haraka haraka mtu akikuuliza EGWAGUDE ni nini kwenye maisha yako unaweza ukasema vipi?
Ah, EGWAGUDE tunaweza tukasema kwamba ni kama vile mpenzi tu. Yeah, EGWAGUDE kama vile mpenzi wa mtu.
Ina maana gani kwenye maisha yako wewe? EGWAGUDE.
Neno EGWAGUDE.
Yaani ile nyimbo EGWAGUDE imebeba uhalisia gani kwako wewe kwenye kazi yako ya muziki?
Da, hilo swali mzee, sijui kama naweza nikakujibuje ka. Yeah.
Kwa mfano mimi kuniuliza, mimi naweza nikasema EGWAGUDE mimi ndo ni kitu ambacho mimi kilinitoa, kinipeleka wapi, vitu kama hizo. Naweza nikasema hivyo. Yaani ile ni life, ni kitu ambacho siwezi kukisahau. Yeah, iko hivyo. Mwaka jana ulikuwa unafanya kazi, lakini kufanya kwako kazi ulikuwa unafanya kazi, unaachia kazi, unakaa kimya, unaachia kazi, unakaa kimya. Ile ilikuwa inasababishwa na nini?
Oh, kwanza ile ilikuwa inatokana kwa upande wa mabosi.
Okay.
Yaani kuna waliokuwa wanakuja na userious, mwisho wa siku wanakaa hata hapo hivyo na baki. Nikipata mwingine ambaye atakuja na nisupport video ngapi? Moja kwa moja, lakini sikuwaga na bosi kamili.
Mwezi wa 12 ndo nikaona ukawa serious sana. Ni hela za mwaka mpya bora ni ama ilikuwa vipi?
Ah, mnasua hata vya mwaka mpya. Ya, ni vile tu unajua kuna leo na kesho.
Sawa, mwaka huu tunaona kazi ya kwanza tumeiona umefanya na Wiz Gang na ni moja na ni kazi kubwa sana. Ina sound vizuri, tumeona video ile pale, japokuwa Pearl Valley alitaka kutudanganya kidogo, lakini kazi vocal zimesimama. Unataka kutuhakikishia kwamba tutarajie kuendelea kuona kazi za namna ile nzuri vile vile ama ni mipango ya Mungu sasa?
Anye mtegemee.
Okay.
Mtegemee kwa sababu siwezi nikasema eti kwamba naweza nikaanzia pale afu niishie pale, no, nitazidi kufanya makubwa zaidi ya pale.
Okay.
Yeah.
Mwaka jana ulikufunza nini? Yaani mwaka jana ulijifunza vitu gani?
Da, cha kwanza nilijifunza uvumilivu.
Okay.
Maana ulikuwepo ni mwaka wa misukosuko sana. Mambo yalikuwepo hayaendi. Yeah.
Sawa, mwaka huu mwenendo wa kazi zako utakuwa vipi? Yaani mipangilio yako, tutegemee kuona unafanya collaboration kibao ama tutegemee kukuona ukiwa wewe binafsi ama vipi?
Yote mmetegemee. Mtegemee kwa sababu naona kama kidogo watu wamenipokea vizuri. Ni mambo kama na hivyo, kwa hiyo mtegemee hata collaboration zinaweza zikaja. Yeah.
Kwani wewe unajionaga vipi kwa mashabiki? Au ukijiona wewe unakuwa unajitafsiri vipi kwa watu?
Oh, cha kwanza waga najitafsiri mimi na wenyewe tuko tofauti, lakini wote ni binadamu. Kwa kuna muda ile unaweza kuonekana Rich sijui nini shobo nyingi na kama na hivyo. Yeah.
Pombe na soda utachagua nini?
Pombe na soda. Kila kitu nitakichagua kwa wakati wake.
Ikiwa wakati wa mawazo?
Hamna, sio hivyo, nitakichagua kwa wakati wake. Yaani ule muda ambao nataka kutumia hichi natumia. Yeah.
Na hivyo tu natumia fresh.
Ah, mimi zaidi sana ya natumia sana zaidi sana soda.
Soda. Hiyo kodi.
Hamna.
Sawa, Tunaona wasanii wengi wakitaka kutoka, wakiona wamebuma na wanataka kurudi, wanakimbilia kwa wasanii kama Folo, kama Nyagomani na wengine kama Dogo Zuu ili wawapushi, kama Dekirili, ili wawapushi kwenda kurudi tena kwa mashabiki zao. Kwako wewe itakuwa hivyo?
Mimi sidhani kama
Kwa sababu nimeuliza hivyo kwa nini? Kwa sababu Rich Quellow ambaye tunamjua miaka 2023, 22 na 24 kidogo, sio kama huyu ambaye tunamuona sasa hivi.
Ya mimi tuseme maamuzi hayo sikuyachukua.
Okay.
Ya kutafuta sijui msanii mkubwa ndo nifanye naye kazi kwa sababu nijiboost, hapana. Unajua kila kitu kwenye haya maisha usio unafanya kazi kwa kutegemea mtu mwingine. Jipambanie kwanza wewe peke yako. Ukiangalia mara nyingi kazi zangu mimi waga sishirikishi sana. Waga napenda kujipambania kwanza peke yangu.
Okay.
Yeah.
Ulimchukua mke wako mkaishi naye vizuri, ukaja ukamchukua Huba, lakini kuna tokea siku katokea sintofahamu ambayo Huba mkawa mmeachana, mmetemana. Wasanii wengi sasa hivi wana tabia ya kuongeza, yani kuchukua kama Wizgenge tuliona aliongeza chuma kingine na yuko. Upande wako wewe ni vipi? Yani una mipango ya kuongeza kama mwanaume rijali, ama ni vile tu umeamua kuishi na wife yule pale mmoja?
Ni masuala ya kuongeza hapo hamna.
Sure.
Yaani hapo msahau.
Tuna rekodi pale.
Yeah.
Itakuja iunganishwe baadaye.
No, msahau. Mwa kuongeza msahau ya. Maisha bado yanaomba vitu vingi sana. Isitoshe mimi ni kijana. Natakiwa kwanza nitulize akili, nifikirie kesho yangu itakuwaje. Kwa hiyo unapokuwa bado hujawa na maisha yale ya kusema eti kwamba fulani naona unaonekana, unakuwa unajibebeshea mizigo mingine.
Okay.
Yeah.
Sasa una nini cha kuongea au kuhusiana na Huba kutokana na lifestyle ambayo anaishi sasa hivi?
Mimi niseme siwezi nikamuongelea sana kwa sababu yeye pale anafanya maisha yake, mimi nafanya maisha yangu.
Ya life lake unaliona?
Ah, unasa naanzaje kufuatilia mtu wakati hatupo pamoja?
Kumfuatilia.
Naanzaje kumfuatilia wakati hatupo pamoja?
Okay.
Yeah.
Vipi mtoto unakaa naye wewe, anakaa naye
Wote.
Kuna muda unamchukua?
Yeah.
Okay. Sasa hizi tunakuja kupikia kitu gani hapa? Nimeona kuna King Command. Sijajua baada ya hii Njala ni kitu gani kingine ambacho kinafuata?
Oh, kuna kazi nimeimba nao ndo tulikuwepo tunakuja kuchukua mixing.
Ya kwako. Ni ya kwao ya kwako?
Ni ya kwangu.
Ya kwako.
Ni ya kwangu.
Na mwaka huu ni atuboi atupoi.
Kawaida bro. Yeah.
Sawa, mwaka huu umezingatia nini sana? Focus na kazi sana au umezingatia mavazi? Kwa sababu kuna wengine mimi nipo kwenye muziki kwa ajili ya mavazi, madem na vitu kama hizo. Mwaka huu kwako wewe uko vipi?
Ah, mi kazi kwanza.
Okay.
Kazi kwanza. Mambo ya kuvaa baadaye.
Ile nguvu ambayo nilikuwa naijua ya kwako, ile nguvu ambayo nilikuwa naifahamu na nakuona kipindi kile Rich Quellow tulikuwa tumuoni tena ndani ya Nyarugusu. Kwa tunamuona K-Town wapi na ile michongo ilibuma na ukarudi, sijui ilibuma, sijui ni ilikuwa vipi, lakini watu wanasema kwamba Rich Quellow michongo yote ile ilikuwa inasababishwa na watu walikuwa wanavutiwa na handsome wake, the way ambavyo yuko. Kwa hiyo sasa baada ya kwenda kule ameonekana ni wakaonekana ni wengi, wakawa wanajiondoa mmoja mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Rich Quellow akarudi akaja kusizi. Kuna ukweli ndani yake pia?
Da.
Tumepiga kabisa kwenye.
Ni kawaida, unajua maisha waga yanabadilika. Leo haiwezi kawa kesho na kesho haiwezi kawa leo. Kila siku ina maana yake hapa chini ya jua. Unaweza ukakosa leo, kesho ukapata. Yeah. Sidhani kama yani ni jambo ngumu sana.
Sawa. Ukiambiwa umwambie Mungu neno lolote leo, neno lolote la kumshukuru, unaweza ukamwambia maneno gani?
Au cha kwanza naweza nikamshukuru kwanza kwa
Wape watu madini, wape watu motivation speaks.
Naweza nikamshukuru kwanza kwa kunipa pumzi ya leo mpaka leo niko hapa chini ya jua. Wapo wengi wapo makaburini, wengine wapo sijui mahospitalini, unaona, lakini mimi nipo mzima. Shukrani zake za dhati.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kufikiriaga kuwa Kujitolea kuwahudumia mayatima?
Bado.
Hujafikiriaga hicho kitu?
Bado.
Ishawahi kutokeaga ukakutana na mtoto njiani anakuomba ile?
Ah, hizo waga ninatoa sana.
Ile moment wewe unaisikia waga unajifeel vipi?
Au waga najifeel, je, yule mtoto angelikuwa kwamba ni mimi ndo naishi natelekezwa sina wazazi. Ingekuwaje au ningekuwepo najisikiaje? Yeah.
Sawa, tumalize tuambie watu mwaka jana wamefunga watu kazi. Wamefunga na kazi zao, si ndio? Wengi wanasema kwamba ni funga mwaka, funga mwaka. Na wewe pia kazi zako zilikuwemo miongoni mwa hizo. Ukiachana na kazi yako, ni kazi ya msanii gani ambayo ulikubali ukasema ile pale ilikuwa ni funga mwaka ya kweli, ambayo ina deserve kuwa funga mwaka?
Da, mimi kwanza nyimbo zenyewe mimi sijazifuatilia sana.
Na maana uwafuatilie wasanii wenzako.
Hamna, bado ambayo nimesikia ni ya ile ya nani? Ya Dogozu. Ile singeli yake ya. Lakini hizo zingine ya
hujapata time ya kusikia.
Hamna.
Tumalize, tuambie watu neno lolote, mashabiki zako ambao wanamjua Rich Quellow, waambie neno lolote pia, mwaka huu umejipanga vipi na wakupe imani yao kiasi gani?
Au mimi naweza nikawaambia tu kwamba mimi bado nipo, Rich Quellow waga hapo, bali maisha na changamoto anapilika pilika nyingi sana. Yeah. Ukimwona mtu yupo kimya ujue bado kuna mambo yanambana hivyo. Ila support zao tu wazidi kutusupport si vijana ya.
Bwana sawa, nilikuwa na Rich Quellow, tumepiga story za kutosha kidogo na kuna mambo mengi ambayo yamefunguka hapa katikati. Lakini mimi ninachokuomba, hayo maneno yote aliongea, kama kuna kitu ambacho aliongea vibaya kikakuhusu basi msamehe, si ndio?
Yeah.
Msamehe kwa sababu wewe ni mwanadamu.
Hatujakamilika.
Kuna mtu ambaye yuko perfect. Kwa hiyo hata mimi kama kuna maswali ambayo nimeuliza umeona ujamaa vipi anaulizaje, nisamehe pia. Mimi ni mwanadamu. Lakini kukumbushe tu kwamba usiache kusubscribe kama ndo mara ya kwanza kuitembelea Michael Bella Media. Subscribe, share taarifa kwa watu wengine, alafu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Mimi naitwaga IH, yule boy mweusi mtu na nusu, the intelligent host. Umeona Rich Quellow hapo ni mweupe. Mimi ni yule boy mweusi. Niko na G kwenye kamera, tukutane baadaye.
Bella Media, we maximize your potential.